Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Leo tumepata bahati ya kutembelewa kuja kujionea maendeleo yanayofanywa na taasisi yetu ya Taawanu Islamic Foundation. Huu ni msikiti wa Taawanu Ibosa, umejengwa na taasisi ya Taawanu kuanzia msingi mpaka unakamilika. Lakini pia tumewekea na umeme, tumejenga vyoo, pia tumeweka na kisima cha maji kwa ajili ya Waislamu kupata udhu. Hiyo yote ni kazi ya Taawanu chini ya usimamizi na ufadhili wa Hajati Zahara Datani ambaye ni mkurugenzi wa Taawanu Diaspora, pamoja na Alhaji Hashim Hassan Kamgunda ambaye ni mwenyekiti wa Taawanu Taifa pamoja na Afrika. Msikiti huu una sehemu mbili za kuswalia, una sehemu ya akina baba lakini una sehemu ya akina mama. Lakini msikiti pia una matundu ya vyoo manne kila sehemu. Akina mama sehemu matundu manne na akina baba matundu manne, lakini kuna maliwato kwa maana ya sehemu ya kuogea. Lakini msikiti tumewekea busati nzuri, tumeweka taa nzuri za gharama ambazo kwa kweli zinafanya masjidi ipendeze sana.
Hapa kulikuwa na msikiti wa vibanzi, lakini tukawa tumeomba kwenye taasisi ya Tahawan, wakawa wametusaidia kutujengea msikiti, tukawa tumepata msikiti mzuri mkubwa. Ule wa vibanzi tukawa tumeacha kuswalia, kwa sasa tunaswalia msikiti ambao ni mkubwa mzuri. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana Tahawan, waendelee kujali taasisi ya Kiislamu, tunawashukuru sana. Hajati Zahra tunamshukuru sana, na Hashim Kamgunda tunawashukuru sana, ambao ndio wametukamata kwenye mkono mpaka msikiti huu wakaujenga mpaka ukaisha. Na sasa waumini nafikiri unawaona, Allah anajalia wanaswali wote.
صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم سيد العرب والعجم. يا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا على النبي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba ya kina mama wa Masjid Taawanu Ibosa, sisi tunamshukuru Hajati Zahra kwa kweli, tunamshukuru sana sana sana. Kila mguu unyanywapo Mungu azidi kumlipa.
Amin.
Katujengea Masjid Taawanu Ibosa, unaiona? Tunaswali swala za vipindi, tunajifunza darasa kila Ijumaa asubuhi.
Naam.
Kwa kweli Allah amlipe kila la heri duniani na kesho akhera insha Allah.
Tulishaanzisha madarasa, tunayo madarasa inaendelea, lakini tunafikiria Allah akitujalia wakatujengea angalau madarasa, tunaweza tukawashukuru sana, kwa sababu kusalia msikitini alafu bado pamoja na uwe msikiti ndo wanafanyia hapo madarasa, na penyewe inatupa shida. Lakini Allah akiwajalia wakasema angalau madarasa tuwawekee na madarasa, na penyewe tunaishukuru sana. Tulikuwa tunahitaji angalau Mwenyezi Mungu angewajalia akawaendeleza kuwapa afya njema, nasi pia wakaendelea kutufikiria kama walivyotufikiria mpaka sasa, tukaendelea angalau kuwa tunakuwa na madarasa kubwa ambayo angalau na hata na mufti akaisikia kwamba kuna madarasa fulani huku katoa hapo angalau watoto wa visomo na nini, Allah akatujalia. Tunawaomba hilo, ndilo jambo langu la mwisho linaloliomba. Alafu pili, tumesilimisha zaidi ya Waislamu kama watatu kupitia msikiti huu. Sawa, tumesilimisha Waislamu kama watatu waliogubikwa na msikiti wakawa wamesilimu, Allah anawajalia na wanaendelea kuswali inshallah.
Takbir.
Tunawashukuruni sana. Kwa hiyo Allah wazidishia inshallah. Naam, hata wakipata vitabu wakati mwingine wakipata fasaha ya kupeleka angalau wanafunzi wetu na kiwanja insha Allah, Allah akiwajalia kiwanja chetu na chenyewe sio kikubwa sana, na jezi Allah akiwajalia watuletee basi, na hayo majiko ya gesi wanawake Walikuwa wameyafikiria, walikuwa wanayasikia kwamba wanagawa hata na majiko ya gesi, lakini walikuwa wameshagubikwa kwamba na sisi angalau akituona angalau atuletepo majiko ya gesi. Allah akimjalia insha Allah, na wao angalau awainue wanawake kiivo.
Sisi ni wanawake wa kijiji cha Ibosa,
Halo. Waalaikum salaam.
tunaomba msaada wa kuwezeshwa majiko ya magesi.
Ngoja nipige simu hapa.
Pili, tunaomba kuwezeshwa kama michango, kama kianzio cha kufanya miradi mbalimbali. Wanawake tujiinue kwa kufanya biashara, kwa sababu sisi wanawake hatuna uwezo kupata mtaji wa kuanzisha biashara, tukajikwamua, tukakwamua familia zetu, tukakwamua watoto zetu, tukakwamua Waislamu, tukakwamua na familia mbalimbali zinazotutegemea katika dini ya Kiislamu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada, mtusaidie, mtupe mfano kama mkopo, tuwezeshe mkopo na majiko ya gesi ili tuweze kujikwamua.
Mimi kwa majina naitwa Akram Deogratias. Mimi ni mzaliwa hapa Ibosa, nimekulia hapa. Watu wengi wananijua mimi, walio wengi wananijua. Kwa hiyo mimi silimu hapa, nilikuwa Mganza ndio nisilimia hapo. Ila Allah alijalia nikaenda kusoma dini hapo Kakola, ndio nilipojifunza hapo kidogo, mashallah, Allah anajalia, naendelea na ibada inshallah.
Kwa jina nilikuwa naitwa Peter Elas, kwa sasa hivi naitwa Abdurrahman. Mimi nimejiunga kwenye chama cha Uislamu
Dini.
dini ya Kiislamu, ila naomba waniwezeshe kujifunza kama wengine.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, eneo hili la Ibosa na huu hapa ni msikiti wa Taawanu. Kusema kweli, kwa mandhari ya kawaida, kwa mtazamo wote ni msikiti mzuri, kapeti nimeliona ni nzuri, au uongo ndugu? Na madirisha ya kiukweli kabisa, au kwa huko yani uongo uongo jamani?
Sio uongo.
Hata naona taa ya hoteli hiyo, hoteli kabisa kubwa hawajataka kuweka sijui nini nini sijui. Kwa hiyo mimi niwashukuru kwamba tumekuja hapa kutembea. Kila mmoja wenu mimi namshukuru kwa kuja hapa wakati huu. Maana yake msikiti huu una waumini.
Hii ndio madarasa ambayo wanafunzi wanatumia kujifunzia. Kwa hiyo tungeomba kama kungekuwa kuna uwezekano wa kutujengea madarasa yenye muonekano mzuri, wangesaidia wakatujengea madarasa nyingine. Hii ndio madarasa ambayo tunaitumia Masjid TAAWANU Ibosa kwa ajili ya wanafunzi kujifunza. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama TAAWANU ingekuwa na uwezekano angalau kutujengea madarasa yenye mandhari nzuri, tungeshukuru mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.